Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. E bana, leo anataka tushare story kidogo kuhusiana na mmoja kati ya mtu ambaye this time ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, anajulikana kwa jina la Grand P. Grand P, kama unavyomwona kwenye video ni raia wa Guinea. Alizaliwa na kasoro za vinasaba, kitaalamu zinaitwa probabilia. E bana, huu ugonjwa wa probabilia ni ugonjwa ambao kiukweli ni ugonjwa mbaya sana, sio ugonjwa wa rafiki, ni ugonjwa ambao ukiona mtu anao kwa kweli inashangaza sana. Ni ugonjwa unaosababisha mtu kuzeeka haraka, yaani mara 8 zaidi ya ule ujana wake ambao alikuwepo nao. Kwa hiyo Grand P raia wa Guinea, kwa bahati mbaya au nzuri, alizaliwa na huo ugonjwa na ndio ikapelekea kumuona hivyo unavyomuona hapo. Hivi karibuni kumekuwa na video tofauti tofauti zikitrends kuhusiana na Grand P na mwanamke wake. Mwanamke wake anaitwa Eudoxie, ni raia wa Ivory Coast. Bana, inasemekana kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano kwa takribani miaka 3. Watu wengi wamekuwa wakishangaa sana inakuwaje mtu kama Grand P ana uwezo wa kummiliki Eudoxie, huyu raia wa Ivory Coast kwa uzuri wa sura alionao, lakini pia umbo na vitu vingine. Watu wamekuwa wakidauti kwa njia tofauti tofauti, na watu wengi pia wamekuwa wakishangazwa sana na hichi kitu. Inakuwaje mtu kama Grand P anamiliki piskali? Vijana sasa hivi wa mjini wanaita hivyo. Lakini ni Mwenyezi Mungu tu, Mwenyezi Mungu ndo anayepanga kila kitu, na Mwenyezi Mungu humpa kila mwanadamu kwa jinsi anavyopenda. Kuna mmoja kati ya msemo unasema kila mtu atakula urefu wa kamba yake. Kwa hiyo Grand P bwana, yeye Mwenyezi Mungu amembariki na anakula kwa urefu wa kamba yake. Mwanamke wa Grand P Eudoxie huyu hapa ni mwanamitindo. Anafanya poa, lakini pia ni msanii. Ana nyimbo zake tofauti tofauti zimetoka na watu wanazipenda pia. Ukiachana na mwanamke wake Eudoxie, pia Grand P naye ni inasemekana kwamba ni bilionea, lakini pia naye ni mwanamuziki. Grand P amekuwa akifanya vizuri sana, achana na mahusiano yake na mwanamke wake ambayo yametrend this time Tanzania, lakini kuna baadhi ya video as you see hapo zinamuonesha Grand P akiwa anafanya sound check na nini, lakini pia akiwa ana perform, na ni mmoja kati ya mtu anayeonekana kuwa na mashabiki wengi sana, kwa sababu hata ukiangalia ile love watu wanayompa, ile support kutoka kwa watu, anashoot video kali sana Grand P. Na moja kati ya video ambayo imempandisha chati this time inawika sana huko Guinea ni nyimbo yake ambayo inaitwa Amor. Amor bana ni ngoma kali sana, japo huwezi kuielewa lugha kwa sababu sisi Kijuni hatujui, lakini ukisikia the way jinsi anavyopita na beat na nini, unajua kabisa huu ni msanii mzuri na anaweza kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia kufanya. Bana, nyimbo ya Amor ni nyimbo ambayo imeonekana kupendwa sana huko Guinea. Watu wamekuwa wakicheza club tofauti tofauti, radio nyingi zimekuwa zikiipiga sana, kiasi ambacho kinampelekea Grand P naye kuweza kutrend mataifa tofauti tofauti. Nchi nyingi sasa hivi zimekuwa na vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa kwenye chati, lakini this time bwana, tukizungumzia Africa huwezi kuacha kuyazungumzia mahusiano ya Grand P na mwanamke wake Eudoxie. Bana, Grand P ameonekana akifanya interviews tofauti tofauti na radio tofauti tofauti kuhusiana na muziki wake, lakini pia maisha yake, na anaonekana ni mtu ambaye anamiliki pesa nyingi sana. Hasa watu wengi wamekuwa wakidauti bwana Grand P pesa katoa wapi? Unajua tena binadamu.
Wakiangalia aina ya muonekano ambao Grand P anao, wakiangalia pesa anazomiliki, wakiangalia pisi anayomiliki vijana hao wanaita hivyo, yani mwanamke ambaye yuko naye Eudoxie, watu wanaona kama ni vitu ambavyo haviwezekani. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Leo nataka tu share story kidogo kuhusiana na Grand P. Nimeweza kumuelezea the way jinsi ambavyo nilivyomfahamu mimi, lakini pia kama na wewe unamfahamu zaidi unaweza ku drop comment yako hapa kupitia exclusive ya Duma TV bana, ukatuandikia pia tukajua vitu vingi pia kuhusiana na Grand P. Leo ni siku, lakini pia kesho nayo ni siku nyingine. Nawapenda sana, lakini pia msahau kusubscribe account yetu ya Duma TV. Tuna vitu vingi sana ambavyo ukiwa nyumbani kwako wewe umeweka bando lako, kiingia Duma TV pale kuna michezo, kuna mpira, kuna burudani, kuna nini, kuna vitu vingi sana ambavyo vitakufanya wewe enjoy. Bye bye.
Grand P. Ouais. Ouais. Ah, le père.
Ouais. Ça, c'est le signe de l'année.
Après photo, hein.
Merci, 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 merci.
Ouais.
Grand P.
Ouais, maman. Il y a deux.
La décrou.
Ouais. Grand P, t'as une femme, hein.
Grand P,
Il a une femme même.
Libérez, libérez, libérez.
Ok. La star.
Oui, le père.
Allez, ça va un peu. Grand P, ça va? Monsieur le Président. T'as vu, non?
Monsieur le Président, bonne arrivée.
Première dame. Ok, allons-y.
Merci beaucoup.
Tu es tout belle.
Merci beaucoup.
Il n'y a pas le gel, c'est mieux. Voilà. Faites attention, c'est le premier et la première dame. Donc faites très attention.
D Exclusive.